Ya ukoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kashughulikie miti ya ukoo, kang'oe hadi shinani kabisa. Tutasimamia kitabu cha Yeremia sura yake ni ya kwanza na mstari wake ni wa 10. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa, juu ya falme, ili kuweza kung'oa na kuharibu na kuangamiza na kufanya nini? Na kuteketeza, si ndio? Ili kupanda na kujenga. Twende mbele za Mungu. Mungu wetu na Baba yetu uliye mwema na mwaminifu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mwokozi wangu. Ninakushukuru kwa sababu umeniokoa. Ninakushukuru kwa sababu umenitoa utumwani mwa dhambi. Ninakushukuru kwa sababu umenitoa katika utumwa wa shetani. Ninakushukuru kwa sababu umenikomboa. Hata sasa ningali nina furaha, hata sasa ningali nina amani. Sijui ningelikuwa wapi kama si wewe. Kama si wewe Bwana ningelikufa. Ninakushukuru kwa sababu ya damu yako, damu iliyomwagika msalabani pale Kalvari, damu iliyomwagika pale Golgotha. Uliposema imekwisha, mateso yamekwisha, shida zimekwisha. Niamini tu e Bwana, kama ilivyosema mwaminini Mungu, nami nakuamini katika jina la Yesu. Majira na wakati kama wewe Bwana, ninasimama nikichukua mamlaka uliyonipa katika Luka 10:19. Tazama nimewapa amri na mamlaka ya ukanyaga nge na nyoka na nguvu za yule mwovu shetani, wala hakuna kitakachonizuru. Nasema juu ya neno hilo e Bwana, nikipokea mamlaka yangu kamili katika jina la Yesu Kristo. Ninasoma juu ya neno lako Mwokozi linalosema wakamshinda kwa damu mwana-kondoo, nami namshinda yule joka kwa damu ya mwana-kondoo, namshinda shetani kwa damu ya Yesu Kristo. Ninamiliki anga lote, ninamiliki ardhi, ninamiliki bahari, chemichemi za maji, namiliki mito, namiliki vijito, namiliki maziwa kupitia damu ya Yesu Kristo. Ninamshinda shetani kwa damu ya mwana-kondoo, namshinda yule adui kwa damu ya Yesu Kristo, namshinda yule joka kwa damu ya mwana-kondoo. Kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, ninajizamisha damuni mwa Yesu, kanisa lote, familia yote, ndugu zangu, nawazamisha kwa damu ya mwana-kondoo, nawazamisha saa hii na wakati huu. Nazima kila mishale na mashambulizi yatakayotumwa wakati ninaomba kwa damu ya Yesu Kristo, wala hayatatufikia katika jina la Yesu, maana sisi ni wamiliki na watawala katika jina la Yesu Kristo. E Baba wa mbinguni, umesema katika kitabu cha Isaya sura yake Bwana ni ya 60 na mstari, sura yake ni 58 na mstari wake ni wa 12, nitaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka, nitaitwa mwenye kuinua misingi ya vizazi vingi. Mimi ni mtu niliyetumwa kuinua misingi ya vizazi vingi, kutengeneza mahali palipobomoka, ili kutengeneza boma katika nyumba ya baba yangu, ili kutengeneza boma katika nyumba ya ukoo wangu, ili kutengeneza boma katika nyumba ya nchi yangu, katika jina la Yesu Kristo. Ninasimama leo mahali palipobomoka katika nyumba ya baba yangu, kuanzia kizazi cha pili, kuanzia kizazi cha tatu, kuanzia kizazi cha nne, kuanzia kizazi cha tano, kuanzia kizazi cha sita, cha saba na cha nane, cha tisa na cha 10. Ninasimama leo katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa, wewe ulungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitakutumia kuharibu falme, kuharibu mataifa, kwa wewe nitakutumia kumpiga farasi na yeye ampandaye, kwa wewe nitakutumia kupiga gari la vita na aliyomo ndani yake, katika jina la Yesu. Ninasimama leo kama lungu la Bwana, ninasimama leo kama silaha za Bwana, ninasimama leo kama winchi na kwenda kung'oa ile miti ya ukoo, na kwenda kung'oa kutoka shinani ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya katika ukoo wangu, ninaung'oa kuanzia shinani kwa damu ya Yesu Kristo. Ule mti.
Wa mema na mabaya, ninaung'oa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninang'oa kabisa kuanzia shinani, ninang'oa kwa damu ya Yesu, ninang'oa kwa jina la Yesu, ninang'oa kuanzia shinani, kwa damu ya mwana-kondoo, ile damu iliyomwagwa kwenye mti wa ukoo, kwa jina la Yesu, na si damu ya Yesu ikanyamazishe hizo damu zote zilizomwagwa kwenye mti wa ukoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, ninang'oa kabisa, ninang'oa kabisa na kuharibu matawi ya uganga, uganga wa kienyeji, na haribu kabisa matawi yote, matawi ya uchawi kutoka kwenye mti wa ujuzi wa mema na mabaya, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, ninaharibu kabisa ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Yale mashetani yanawaotesha wana ukoo wangu ndoto zote za kiganga, ninaharibu hiyo connection kwa jina la Yesu, connection ya uganga, connection ya uchawi, kwa jina la Yesu, ninavunja vunja hiyo miti yote katika shinani mpaka kwenye matawi, na ulani ukauke kama Bwana Yesu alivyoulani ule mtini ukanyauka mara, nami na ulani huo mti unyauke, huo mti unyauke, mti uliooza, mti uliooza kwenye ukoo wangu, mti uliooza, mti uliooza wa magonjwa yasiyokauka, wa magonjwa ya mara kwa mara, tena magonjwa ya kufanana, ninaung'oa huo mti, ninaung'oa mti uliooza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nang'oa, nang'oa, natumia winchi, natumia burudoza, nang'oa hiyo miti, hiyo miti ya ukoo, huo mti uliooza nang'oa kwa jina la Yesu. Hakuna, hakuna magonjwa ya kufanana, hakuna, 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 hakuna matatizo ya kufanana, hakuna, hakuna, hakuna utasa kwenye familia yangu, nyumba ya baba yangu, hakuna, hakuna, hakuna utasa, hakuna ugumba kwa jina la Yesu. Huo mti uliooza ninaung'oa kutoka shinani kwa damu ya Yesu, damu iliyomwagwa kwenye huo mti uliooza, iwe damu ya mbuzi, iwe damu ya kuku, iwe damu ya ng'ombe, ninainyamazisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ng'oa, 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 ng'oa mti uliooza, ng'oa mti uliooza, ng'oa mti uliooza kwenye familia yako, yale magonjwa kufanana, yale magonjwa kufanana, karabababa, ninang'oa sasa, ninang'oa sasa kwa mamlaka niliyonayo, iliyopewa na Yehova, iliyopewa na Yesu. Hapana, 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 huo mti uliooza kwenye familia yangu, kwenye nyumba ya baba yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, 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 ng'oa, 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 ng'oa hadi shinani, tokea shinani, ng'oa kabisa, ng'oa kabisa, ng'oa kabisa, ng'oa kabisa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninang'oa sasa, ninang'oa sasa, ninang'oa sasa, ninang'oa sasa, kwa damu ya Yesu Kristo, ule mti ule, ule mti ule, ule mti ule, mti wa miiba, mti wa miiba, mti wa miiba, ninang'oa sasa, ninang'oa sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, ule mti wa miiba, ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa kwa jina la Yesu, unaosababisha tabia za kufanana, migogoro kwenye familia, migogoro kwenye ndoa, ng'oa, ng'oa, ng'oa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Ng'oa na mti wa uchungu, mti wa uchungu, familia kutokuelewana, familia kutokuelewana, ndugu kutokuelewana, ndugu kutokupendana, ng'oa, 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 mti wa uchungu, mti wa miiba, ninang'oa sasa toka shinani, ninang'oa sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, ninang'oa sasa. Nimewekwa kung'oa, lakini na kuharibu, ninaharibu, ninaharibu, ninaharibu asili zote zinazotoka kwenye hiyo miti, asili zote toka kwenye mizizi, asili yoyote, asili ya ulevi, asili ya ulevi, asili ya maskini, asili ya uchawi, ninaharibu asili zote, asili zote, asili zote, ninaharibu kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, Ninabomoa pia, nimewekwa kubomoa, nimewekwa kubomoa, ninabomoa, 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 ninabomoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 mwana-kondoo. Haribu, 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 nateketeza kabisa, choma kabisa, choma, choma kabisa, choma, choma hiyo miti iliyoanguka, choma kwa jina la Yesu, choma kwa jina la Yesu. Hakuna tawi tena litakalosambaza tabia yoyote kutoka kwenye ukoo wako, kutoka kwenye ukoo wako. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, tunaye Bwana asiyeshindwa, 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 tunaye Bwana asiyeshindwa. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, tunaye Bwana asiyeshindwa. Amesema niite nitaitika. E Bwana Yesu Kristo, e Bwana wa mabwana, tunaharibu sasa, tunaharibu kwa damu ya Yesu Kristo, tunaharibu kwa damu ya mwana-kondoo. Haribu, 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 haribu hiyo miti sasa, haribu hiyo miti sasa, haribu hiyo miti sasa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, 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 kwa damu ya mwana-kondoo. Angalia, nimekuweka leo, nimekuweka leo, nimekuweka leo juu ya falme, juu ya mataifa, juu ya falme, ili kung'oa, ili kubomoa, ili kuharibu, ili kuangamiza na ili kupanda na kujenga. Bomoa sasa, bomoa sasa, bomoa sasa yale majengo, yale majengo ya uzinzi, bomoa kwa jina la Yesu. Yale majengo ya ulevi, bomoa kwa jina la Yesu. Yale majengo ya uchawi, bomoa kwa jina la Yesu. Yale majengo ya madeni, bomoa kwa jina la Yesu. Bomoa, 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 bomoa madhabahu zote, bomoa kwa jina la Yesu. Madhabahu za familia, bomoa kwa jina la Yesu. Bomoa, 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 bomoa kwa damu ya mwana kondoo, bomoa kwa jina la Yesu, bomoa kwa jina la Yesu. Ninabomoa, ninabomoa, ninang'oa, ninang'oa ile miti ya ukoo yote, miti ya ukoo yote, miti ya ukoo yote, mti wa ujuzi wa mema na mabaya, ninang'oa, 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 maana imeandikwa, usimwache mwanamke mchawi aishi. Kwa jina la Yesu ninang'oa uchawi, ninang'oa uchawi, ninang'oa uchawi kwenye familia yangu, ninang'oa sasa, ninang'oa sasa, ninang'oa sasa. Ng'oa uganga, ng'oa uganga wa kienyeji kwenye familia, asiwepo mganga tena kwenye familia yenu, asiwepo mchawi tena kwenye nyumba ya baba yangu, kwenye ukoo wangu. Nang'oa uganga, nang'oa, nang'oa roho za utambikaji, roho za utambikaji, nang'oa, nang'oa. Hakutakuwa mganga kwenye nyumba ya baba yangu. Nasema kama kuhani wa Mungu aliye hai, nasema kama kuhani wa Mungu aliye hai, hakuna uchawi tena kwenye nyumba ya baba yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Haribu, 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 naangamiza kabisa tabia zote, asili zote za uchawi zisiwepo, za ulevi zisiwepo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Ng'oa mti, ng'oa mti uliooza, ng'oa mti uliooza, ng'oa mti uliooza, magonjwa mbalimbali, ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa kwa jina la Yesu. Vifo vya kufanana, ng'oa kwa jina la Yesu. Hakuna vifo vya kufanana kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Vifo vya ghafla hakuna hapa kwenye nyumba ya baba yangu, kwenye nyumba yangu, kwa watoto wangu, hakuna vifo vya kabla wakati hapa. No premature death to my family, no premature death. Hakuna vifo hapa vya kabla ya wakati, vifo vya kufanana. Kataa, kataa, kataa kwenye nyumba ya baba yako, kwenye nyumba yako, kwa watoto wako, kwa mme wako, kwa mke wako, wanaokuhusu, nyumba yako Bwana. Yetetetete, hakuna vifo hapa vya kufanana, mikosi sio kwisha. Na kataa, na kataa kwenye nyumba yangu, nyumba ya baba yangu, kutokuwa na maendeleo yanayolingana na jitihada zenu. Kataa, kataa huo mti uliooza, moto shinani, moto shinani, moto shinani, moto shinani. Pasua huo mti, pasua huo mti, tuma damu ya Yesu iuteketeze. Damu ya Yesu Kristo, the blood of Jesus, burn that tree, burn that tree, burn that tree. Damu ya Yesu Kristo ikaunguze moto ulao, ukaunguze mti uliooza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mti wa uchungu, mti wa uchungu, Maandiko yanasema mkiangalia sana mtasipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kusumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Kwa jina la Yesu Kristo, ng'oa, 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 ng'oa kutokuelewana kwenye familia, ng'oa kutokuelewana, haribu hiyo mizizi ya kutokuelewana kwenye familia, ya kutokuelewana, haribu hiyo mizizi. Nyumba ya baba yako wakapendane, ukoo wako wakapendane. Tengeneza, tengeneza, utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka kwa jina la Yesu Kristo. Utaitwa mwenye kutengeneza, wewe utaitwa mwenye kuinua misingi ya vizazi vingi. Mimi ni mtu niliyeitwa ili kutengeneza mahali palipobomoka katika nyumba ya baba yangu kwa jina la Yesu. Ninang'oa ile mizizi ya kutokuelewana, ninang'oa ile hasira, asili ya ugomvi kwenye nyumba ya baba yangu, asili ya ugomvi kwenye nyumba ya baba yangu, kwenye ukoo wangu. Hawatagombana tena, watu watapendana. Kutokupendwa, kutokupendwa na watu kutokana na mti wa uchungu, ninang'oa, ninang'oa, ninang'oa ugomvi kati ya ndugu na ndugu, ninang'oa ugomvi, nang'oa, nang'oa ile mizizi yote, naichimbua, naichimbua toka shinani na kuichoma ile mizizi, ile mizizi, ile mizizi, ile mizizi ya baba baba baba, ile mizizi ya faraka na matengano kwenye ndoa, toka, toka, toka ile mizizi naing'oa kabisa, nang'oa kabisa, ng'oa, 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 ng'oa mizizi ya faraka, mizizi ya faraka, mizizi ya faraka. Baba, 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 mizizi yote ya faraka na matengano katika ndoa, ndoa za watu wengi kwenye familia yangu, nang'oa kwa jina la Yesu, nang'oa kwa jina la Yesu, ng'oa, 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 ng'oa toka shinani, ng'oa toka shinani, ng'oa toka shinani kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, ng'oa toka shinani, nang'oa kwa jina la Yesu, nang'oa, nang'oa, nateketeza sasa kutoka kwenye shina, nateketeza kwa moto wa Yesu. Mungu wetu ni moto ulao, nateketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Teketeza, teketeza kwa damu ya mwana kondoo. Damu ya Yesu ikateketeze, damu ya Yesu ikachome, damu ya Yesu ikachome. The blood of Jesus, burn that tree, burn that tree, burn that tree kwa jina la Yesu. Mti wa miiba, mti wa miiba, mti wa miiba. Maandiko yanasema ndipo hiyo miti yote ikaambia mti wa miiba, njoo wewe utawale juu yetu, njoo wewe utawale juu yetu. Mti wa miiba, huo mti wa miiba ambao unafanana sana na mti wa uchungu, hebu ng'oa, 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 ng'oa ugumba, ng'oa ugumba kwenye familia, ng'oa, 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 ng'oa kwa jina la Yesu. Hakutakuwa na tasa. Maandiko yanasema wala mwenye kuharibu mimba katika jina la Yesu, na siku zenu mtazitimiza, asema Bwana wa majeshi, atatimiza siku zetu katika jina la Yesu. Kataa, kataa ile mizizi ing'oe, ile mizizi ya ugumba, ile mizizi ya utasa kwa jina la Yesu Kristo, mizizi ya kutokudumu kwenye ndoa kwa damu ya mwana kondoo, ng'oa hiyo miti, hiyo miti ya kutokudumu kwenye ndoa, ng'oa kwa jina la Yesu, iliyotea pembeni ya kutokuelewana na watu wengine kwa jina la Yesu, mateso na shida kila wakati kwa damu ya mwana kondoo, hiyo miti, hiyo miti, hiyo miti, jina la Yesu, damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa kwa damu ya mwana kondoo, ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa, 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 ng'oa. Tumia mamlaka uliyopewa na Yesu, tumia mamlaka uliyopewa na Yesu, tumia mamlaka uliyopewa na Yesu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Kalvari, kwa damu ya msalaba. Natuma damu ya Yesu kwenye kila mti, mti wa familia, ikanyamazishe damu zote zilizomwagwa kwenye mti wa familia kwa jina la Yesu, ili kusambaza mizizi yake na matawi yake kwenye kila kizazi kwa jina la Yesu. Hiyo miti yote, hiyo miti yote, hiyo miti yote na inyamazisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Kalvari, damu ya Yesu Kristo ikakomboe, ikakomboe nyumba ya baba yangu, ikakomboe nyumba yangu kwa jina la Yesu. Umewekwa leo pia ili kupanda na kujenga. Hebu twende ukapande, panda mti wa mwaradani kwenye familia yako kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema, akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali aliyoitoa mtu akaipanda katika shamba lake, nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini kisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, ikawa mti, hata nyuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninapanda sasa imani, Ninapanda imani, ninapanda imani kwenye ukoo wangu, ninapanda imani kwenye ukoo wangu, ninapanda familia za kichungaji, ninapanda familia za uinjilisti, ninapanda familia za mitume, ninapanda wafanyabiashara, ninapanda kabisa, ninapanda viongozi, ninapanda kwa jina la Yesu Kristo. Hebu panda kadri uwezavyo, panda mbegu uwezavyo. Ninapanda mafanikio kwenye ukoo wangu, ninapanda wafanyabiashara wakubwa watakaofanya biashara kwenye ukoo wangu. Ninang'oa ule umasikini na kupanda wafanyabiashara wakubwa kwa jina la Yesu Kristo. Napanda mafanikio katika nyumba ya baba yangu, napanda mafanikio katika nyumba yangu na watoto wangu. Biblia inasema kizazi cha wenye akili kitabarikiwa, watoto wangu watabarikiwa, hawatakuwa omba omba. Daudi anasema nalikuwa kijana na sasa ni mzee. I was young, now I am old. I have never seen the children of righteousness is just begging a bread on the street. Hajawahi kuona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake wanaomba mikate barabarani. Kizazi changu hakitakuwa omba omba, nyumba ya baba yangu hatakuwa omba omba. Ninapanda mafanikio katika nyumba ya baba yangu, ninapanda mafanikio katika ukoo wangu kwa jina la Yesu Kristo. Ninahamisha kabisa, ninahamisha kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Panda, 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 panda kizazi cha viongozi, panda kizazi, panda kizazi, panda, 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 panda. Mateka mwisho hapa, umaskini mwisho hapa, madeni mwisho hapa, omba omba mwisho hapa, familia ya kiganga na kichawi mwisho hapa. Hakutakuwa na uchawi kwenye nyumba ya baba yangu, hakutakuwa na Bibi inasema hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Habari za Yakobo na Israeli zitasema ni mambo gani aliyotenda Mungu. Nami nasema hakuna uganga katika nyumba ya baba yangu, hakuna uchawi katika nyumba ya baba yangu. Ninasema kwa sababu ninayo amri na mamlaka, nimepewa. Nitakachokisema kinakuwa, nitakachokifungua kinafunguliwa, nitakachokifunga kinafungwa na mbinguni, maana nimepewa kinywa cha kutamka mambo yakawa. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, ninatamka kwa damu ya mwana kondoo. Hebu panda, panda, panda mbegu, panda mbegu, panda mbegu, panda unachoweza kupanda, panda mambo mema kwenye nyumba yenu, maana umeitwa wakosaji tokea muda mrefu, katika jina la Yesu. Panda, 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 panda. Maandiko yananiambia, lakini katika kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 2 mstari wa 9, Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katika bustani. Oh, katika jina la Yesu, panda, panda, panda uzima, panda uzima, panda uzima kwenye ukoo wako. Panda uzima kwenye nyumba yako, panda wokovu. Tamka, tamka, tamka. Kama baba yako anaishi, tamka baba yangu ataokoka. Kama mama yako anaishi, tamka mama yangu ataokoka. Katika jina Yesu napanda wokovu kwa mama yangu. Mama yangu atasema Bwana Yesu asifiwe. Mama yangu atamsifu Bwana. Napanda wokovu kwa kaka yangu Frenki. Napanda wokovu kwa mdogo wangu Martin. Napanda wokovu kwa mdogo wangu Elena. Napanda wokovu kwa mdogo wangu Jacqueline. Napanda wokovu kwa ukoo wangu. Napanda wokovu kwa bibi yangu Deo. Napanda wokovu kwa mama yangu Odeta. Panda wokovu, panda wokovu. Hebu panda uzima. Hapata kuwa na vifo tena vya kabla ya wakati. Hakuna kuzika mtu kabla ya wakati wake. Mtu atakufa ametimiza siku zake. Panda, panda, panda. Mbona upande? Mbona upande? Mbona upande? Mbona upande? Hebu panda uzima. Mungu akachipusha, Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani. Hebu panda uzima, panda uzima. Mimi napanda uzima kwenye ukoo wangu. Mimi napanda uzima, napanda uzima kwenye ukoo wangu. Mama yangu atakuwa mzima, mama yangu atakuwa mzima, kaka yangu atakuwa mzima, kaka na wake zake, dada na mume wake, dada na mume wake, mdogo wangu na mke wake. Napanda, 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 napanda na wokovu kwenye ukoo wangu, napanda wokovu kwenye ukoo wangu, ukoo wangu, ukoo wangu, ukoo wangu atamjua Yesu, kuanzia mdogo hata mkubwa, wote watamjua Yesu. Ukoo wangu ataokoka. Nasema ninavyotamka, ninavyotamka, iko mbegu inaota, iko mbegu inaota, ushuhuda tu utasikika. Ndugu zangu wataokoka, ndugu zangu watamwamini Yesu. Hapatakuwa na walevi tena, hapatakuwa na makahaba tena, hapatakuwa na wachawi tena, katika jina la Yesu. Ukoo wangu wote unahamishwa kama vile Rahabu, kama vile Rahabu yule kahaba mkuu alivyohamisha ukoo mzima akaupeleka kwenye familia ya Yesu, akapeleka kwenye ukoo wa Israeli. Alihamisha kabisa ukoo mzima akauingiza, akasema mtakapowaokoa ndugu zangu wote mniapie sasa kama mtaokoa ndugu zangu wote. Na kweli Ndugu zake wote waliokolewa kwa sababu ya yule kahaba. Nami naokoa ndugu zangu wote, nawapeleka wote kwa Yesu. Nambeba mama yangu, nabeba dada zangu, nabeba kaka zangu, nabeba yule bibi kikongwe, ninambeba kabisa. Yule mama yangu ninambeba. Beba ndugu zako, beba ndugu zako, beba ndugu zako kwa jina la Yesu. Hebu wabebe sasa, maana miti imeshang'oka tena, madhabahu iko inashikilia imeng'oka. Hebu wabebe kwa imani, wabebe kwa imani sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kusanya, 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 kusanya wote kwa majina yao. Kama unaweza kuwataja wataje. Hebu panda uzima ndani yao, hebu panda uzima ndani yao. Hakuna figo kuumwa, hakuna figo kuuma hapa, hakuna maini kuuma, wala ugonjwa wa moyo, hakuna ugonjwa wa moyo wala kisukari. Panda uzima kwenye maini, panda uzima utumbo mwembamba, utumbo mpana. Hebu kataa yale magonjwa ya kufanana, na kataa magonjwa ya kufanana kwenye ukoo wangu kwa damu ya Yesu Kristo, maana damu ya Yesu inatutetea, inanena mema dhidi ya ukoo wangu kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna, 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 hakuna magonjwa ya presha kwenye ukoo wangu, hakuna magonjwa ya kuumwa macho, watu kupofuka kabla ya wakati, hakuna. Kila mtu atakufa akiwa na umri timilifu na macho yake akiwa anaona kwa jina la Yesu Kristo, akiwa ameshiba siku. Tutashiba siku kwa msaada wa Bwana wa majeshi, kwa damu ya mwana kondoo. Ninakataa ile mauti, mauti ya kansa iliyopangwa kuangamiza wanaukoo wangu. Ninapanda uzima, nakataa ile mauti, mauti ya presha, mauti ya miguu, kwamba wazofike miguu, watembelee fimbo. Hakutakuwa na kutembelea fimbo kwenye ukoo wangu, kwenye nyumba ya baba yangu. Napanda uzima kwenye miguu, miguu ya watu itakuwa mizima, miguu ya wazee na vijana. Napanda, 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 napanda uzima kwenye macho, macho hayatapofuka. Napanda, napanda, napanda kwenye moyo, napanda kwenye damu. Hakuna sikoseli, hakuna, hakuna hapa, hakuna cha virusi kupenya kwenye miili ya ndugu zangu. Nitaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka, nitaitwa mwenye kuinua misingi ya vizazi vingi. Ninainua nyumba ya baba yangu, ninainua ukoo wangu kwa jina la Yesu Kristo. Hebu panda uzima, panda uzima. Mungu alichipusha mti wa uzima katikati ya bustani, na Mungu amekupa, amekushirikisha uumbaji. Utakachokitamka kinakuwa. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi wako wewe. Mauti na uzima viko kwenye ulimi wako. Mauti na uzima, neno li karibu sana nawe, li katika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya. Ni neno la imani tulihubirilo katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. I prophesy right now, natamka kiunabii, ukoo wangu ataokoka, mama yangu ataokoka. Natamka kiunabii, natamka kiunabii, kaka yangu Frank ataokoka, dada yangu ataokoka Elena, Jacqueline ataokoka, Martin ataokoka, tena na mke wake, tena na ume zao, tena na wake zao, kwa jina la Yesu. Osana Chapeo ataokoka kwa jina la Yesu. Baba wili, mama wili wataokoka, Baba Wilson ataokoka, Deogratias ataokoka na mke wake na watoto wake, hao wataokoka. Justin ataokoka, Dennis ataokoka kwa jina la Yesu Kristo. Natamka kiunabii, Vivian ataokoka, Lilian ataokoka kwa jina la Yesu Kristo. Natamka kiunabii, natamka kiunabii, ukoo mzima sasa, uchawi kwisha kabisa, ulevi kwisha kabisa, ulevi kwisha kabisa, ndoa za mitala hakuna tena, asili ya dhambi hakuna tena. Natamka, natamka kiunabii, wako malaika wa Bwana wanafanya kazi kulitendea kazi hili neno ambalo natamka jioni ya leo. This evening, this evening something gonna happen, something gonna happen. Yako mapinduzi makubwa ya kiroho yanafanyika, ndugu zangu wanakombolewa, wanatoka kwenye ule utumwa wa ile madhabahu iliyowatumikisha kwa muda mrefu, ile madhabahu ya ulevi, ile madhabahu ya uzinzi, ile madhabahu ya ukahaba imekwisha kabisa, imedondoka kabisa, na miti imelala chini. Hivi moto unapita kuangusha ile miti na kuiteketeza yote kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka, natamka ukawafanya kuwa wafalme na makuhani wa Mungu wetu, na wanamiliki juu ya nchi kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Hakuna wa kuzuia haya maneno yatamka, hakuna wa kupinga, hakuna wa kukataa kwa jina la Yesu Kristo. Ni sauti yenye mamlaka, ni sauti yenye mamlaka, ni sauti yenye mamlaka. Omba, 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 omba kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba.
Kwa jina la Yesu. Oh, kwa damu ya mwana kondoo, mimi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu la Mungu, niliitwa tangaze fadhili zake yeye. Oh, Bwana Yesu Kristo, umesema ikiwa mtakaa bado katika nchi hii, ndipo nitawajenga wala sitawabomoa, nami nitawapanda wala sitawang'oa, kwa maana nayajutia mabaya niliyoyatenda. Bwana umesema utatupanda wala utatung'oa, wala utatung'oa, kwa jina la Yesu Kristo. Natamka sasa kwenye familia yangu, Zaburi ya kwanza, Zaburi ya kwanza, Zaburi ya kwanza, atakuwa kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji. Ndugu yangu, ndugu zangu, atakuwa kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji. Kwenye familia yangu watu watatafakari neno, watatafakari neno mchana na usiku. Napanda neno, napanda neno, napanda neno, na najenga ukuta, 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 najenga ukuta, ukuta wokovu, ukuta wokovu, ukuta wokovu. Zaburi ya kwanza, Zaburi ya kwanza, Zaburi ya kwanza. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, asiyesimama katika njia ya wakosaji, asiyeketi barazani watu wenye mizaha. Nasema ya kwamba ukoo wangu watakuwa ni watu wasiokwenda katika shauri la wasio haki, watakuwa ni watu wasiokwenda katika shauri la wasio haki. Napanda, napanda, watakuwa ni kama mti, watakuwa ni kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Ukoo wangu utafurahia sheria ya Bwana. Hebu tamka, ukoo wangu ukafurahia sheria ya Bwana. Familia yangu watatafakari neno la Bwana usiku na mchana. Familia yangu na nyumba ya baba yangu na ukoo wangu utazaa matunda, utazaa matunda, utazaa matunda. Isaya 48 na ule mstari wa 17 na 19, maandiko yanasema Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli anasema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye katika njia ikupasayo kuifuata. Laiti ungesikiliza amri zangu, ndipo amani yako ingelikuwa kama maji ya mto na haki yako kama mawimbi ya bahari. Oh, watoto wako wangelikuwa kama mchanga waliotoka kwenye viuno kama chembe zake, wala jina lake lisingelikatika, lisingelikatika kwa jina la Yesu Kristo. Jina la ukoo wangu litakatika, jina la familia yangu litakatika, jina langu litatajwa hata kizazi kijacho. Oh, wajukuu zangu watamfurahia Bwana, watoto watoto wao watamfurahia Bwana, watoto watoto wangu watamfurahia Bwana. Jina lake litakatika kwa jina la Yesu Kristo. Jina letu litatajwa, litatajwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Omba, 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 omba. Yeremia 17 na ule mstari wa 7. Katika jina la Yesu amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, anayemtumainia Bwana, anakuwa kama mtu uliopandwa kando ya kijito cha maji. Panda, panda, panda familia yako, panda familia yako kwenye chemchemi, panda kwenye utele, panda kwenye utukufu. Wapande, wapande kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, wapande kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, wapande, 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 wapande kwenye madhabahu ya Mungu hai. Nyofua majina yao yapande hapa, yapande hapa, wapande kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai kwa jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Torati kisitoke kinywani mwako. Natamka sasa, kitabu cha Torati kitatoka kwenye kinywa cha ndugu yangu awaye yote, kwenye kinywa cha ndugu yangu awaye yote. Kitabu hiki cha Biblia hakitatoka kwenye nyumba ya baba yangu. Kitabu cha Biblia kitatajwa kwa mama yangu, mama yangu, mama yangu, na kukabidhi kitabu cha Biblia, na kukabidhi, na kukabidhi katika jina la Yesu, na kukabidhi, na kukabidhi, na kukabidhi mama yangu kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Ninakukabidhi kwa imani, ninakabidhi ukoo wangu, ninaukabidhi kwa jina la Yesu, ninakukabidhi kwa damu ya mwana kondoo, na kukabidhi kitabu cha Torati Yoshua 1:8, kisitoke kinywani mwako, kisitoke kinywani mwako. Kaka zangu na dada zangu, ndugu zangu, wajomba zangu, mama zangu wadogo kwa wakubwa, na wakabidhi kitabu cha Biblia kisitoke kinywani mwenu. Pokeeni neno la Mungu, pokeeni neno la Mungu, muanze kusikiliza, masikio yenu yazibuke, macho yenu yakaone, yakatiwe nuru. Sikizeni ndugu zangu, sikizeni ndugu zangu, nimeitwa sahihi ili kutengeneza boma mahali palipobomoka. Mimi ni mwana wa Mungu niliyepewa neema, niliyepewa neema kutengeneza mahali palipobomoka kwa jina la Yesu.
Kwa damu mwana kondoo ninatamka neema kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu mwana kondoo. Maandiko matakatifu yanatuambia ya kwamba katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 na mstari wa kwanza.
Yesu Kristo.
Imekata.
Na mstari wa kwanza, utakapoisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote, ndipo baraka hizi zote zitakujilia na kukupata katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.